Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Uhuru ambalo lina habari kubwa inayosema sakata la mishahara hewa, TASAF watuhumiwa watiwa pingu kimya kimya, TAKUKURU yaweka mitego kila kona, na Standard Gauge yashika kasi, viongozi SACCOS wapandishwa kizimbani, Bulembo abwaga manyanga wazazi. Katika gazeti la Mtanzania, vigogo CCM waanza kukimbia uchaguzi, na habari nyingine anasema mbunge Chadema atolewa hospitali chini ya ulinzi mkali. Jaji mkuu Kenya, nipo tayari kufa. Serikali yalifungia gazeti la Mwanahalisi. Na katika gazeti la Tanzania Daima, Lissu atoa ya moyoni, awashukuru wa Tanzania kwa michango na maombi. Na habari nyingine anasema serikali yalifungia tena Mwanahalisi, mbunge Kubenea anaswa na polisi, TEF ya laani gazeti kufungiwa, Msukuma madiwani kortini. Na katika gazeti la Habari Leo, mlinda makaburi bebi wanaswa kwa mauaji, miili ya Watanzania waliokufa Uganda kwa ajali kuagwa leo, na serikali yapongezwa kwa kudhibiti rushwa ufisadi. Bulembo aacha vilio jumuiya ya wazazi. Katika gazeti la Majira, mbunge madiwani CCM mahakamani ni wale wanaodaiwa kufunga barabara zinazoingia kwenye mgodi wa GGM Geita, yumo Msukuma, waachiwa huru kwa dhamana na mahakama hadi Oktoba 10. RC Mwandri awasweka maabusu watumishi watano kwa ubadhilifu. Watu 44 washikiliwa na polisi kwa ukatili kwa wanawake. Tanzanite yarejea Dar kujiandaa mchezo wa marudiano. Tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa inayosema Dar sio sehemu salama kwa wahalifu. Ni mchambuzi wa TIC aeleza fursa na mazingira ya uwekezaji nchini. Umoja wa Mataifa walaani mauaji ya askari Mtanzania DRC. Na habari nyingine anasema boresheni maeneo yaliyotengwa kwa viwanda, waziri mkuu awaeleza viongozi wa mikoa ya Pwani. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na Daily News. Ina habari kubwa inayozungumzia mikakati ya chama cha riadha nchini AT kuleta mabadiliko makubwa katika mchezo huo. Kombe la mazingira laingia nusu fainali, na jiji la Mwanza kuzindua shindano la ubingwa wa kuogelea Ijumaa. Mbao FC yalenga kuiharibia Simba, mkoa wa Kagera watakiwa kuendeleza michezo. Gazeti la Majira, Tanzanite yarejea Dar kujiandaa na mchezo wa marudiano. Wambura aitembelea Serengeti Boys, Simba Mbao FC apatoshi Kirumba leo. Gazeti la Habari Leo, Diamond akiri kuchepuka, na habari nyingine anasema waziri ataka TFF ishirikiane na serikali. Simba yaiwashia indiketa Yanga, Mbao FC waonya. Gazeti la Tanzania Daima, kimenuka Yanga, nyota wagoma mazoezi wakishinikiza mishahara yao. Okwi awafagilia Kamusoko na Donald Ngoma. Diamond Platnumz akiri kuzaa na Mobeto. Naibu waziri azuru TFF. Simba tupo kamiligado, Mbao yajipanga kuwaharibia. Gazeti la Mtanzania, wachezaji Yanga wautikisa uongozi, Diamond nimezaa na Hamisa Mobeto. Tukiangalia gazeti la Uhuru, wachezaji Yanga wagoma, macho yote kwa Kim Kardashian, Twanga Pepeta kunogesha bonanza. Na habari nyingine anasema Yanga aita kipa England, Diamond amsaliti Zari. Gazeti la michezo la Championi, wachezaji Yanga Sports Club wagoma, Manji atuma ujumbe, wafika mazoezini wagoma kuvaa jezi, kila mmoja aondoka na usafiri wake. Shishimbi aongoza kwa ubabe Yanga, Mkude afunguka sababu mbili za kukaa bench. Mzee Dalali Okwi ni mashine hatari. Emma Okwi azitaka pointi za Yanga.